لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kweli leo tumefanikiwa kufanya kikao baina ya ofisi ya Hija Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi wa Wizara ya Hija ambao kimefanyika muda huu uliopita wa muda wa saa 8 mpaka saa 8 dakika 40 tumemaliza. Na mengi tuliyozungumza na kujadiliana ni masuala mazima ya maandalizi ya hija kupitia ratiba ya Wizara ya Hija ambayo tumeipokea tulipokuwa kule katika mkutano wa mwisho pamoja na Wizara ya Hija. Mengi yaliyosisitizwa ni masuala ya maandalizi mapema, mahujaji wajiandikishe mapema pamoja na malipo yao, lakini pia taasisi zimetakiwa kuhakikisha kwamba wanakamilisha matakwa ya Wizara ya Hija, likiwemo swala zima la kuchinja kwa njia ya mtandao, chakula cha Maka na Madina kwa njia ya mtandao, jambo ambalo lilikuwa halipo katika miaka iliyopita, sambamba na kuhakikisha kwamba mwezi wa Shabani 14 mikataba yote inatakiwa imeshalipiwa na kumaliziwa kufungwa. Atakayechelewa anaweza akajikuta kwamba hana hija kwa mwaka huu. Kwa hivyo hayo ndio mengi ambayo tuliyozungumza makubwa kiofisi, lakini tumejaribu kuombea wageni wenye ukaazi Tanzania, na hilo tumeambiwa tulifanyie utaratibu, tulieleze mapema, huenda likawa na sura ya kukubalika. Na class A pia tumelizungumza na akasema kwamba tuendelee kuliomba na kuliandikia ufafanuzi wake kuweza kupata hiyo khidma au huduma ya kwa wale ambao wenye uwezo wao wa kutaka huduma ya ziada kutokana na hali zao na mambo yao ya kiafya pia wanaingia. Nalo pia tumesema tutalifanyia kazi katika mawasiliano baina ya sisi Tanzania na Wizara ya Hija. Lakini pia masuala ya afya nayo yamechukua nafasi yake kuhakikisha kwamba tuna kodi nyumba kwa ajili ya hospitali, sambamba na kwamba inatakiwa ikamilike kama ni kituo cha afya chenye kujitegemea na kuweza kutoa huduma, sambamba na ofisi ya hija, mambo ambayo mwaka jana pia tulikuwa hatunayo, lakini mwaka huu yamesisitizwa lazima nayo yaweze kuwepo katika huduma za hija ambazo mahujaji watakwenda kuzitumia kwa mwaka huu. Nashukuru alhamdulillah tumeenda vizuri na tumefahamiana nao vizuri. Yalobakia zaidi ni utekelezaji, na kwa kweli kikao cha leo kimeongozwa na Sheikh Abdallah Talib, Rais Betha, ambaye pia ni katibu mtendaji na wakfu na mali ya amana Zanzibar, wakiongozwa na sisi watendaji wake kutopitia viongozi mbalimbali wa Betha kwa upande wa Zanzibar na kwa upande wa bara pamoja na madaktari. Alhamdulillah kikao kilikuwa kizuri chenye mafanikio makubwa ya maelewano ya kuhakikisha kwamba hija inshallah kwa mwaka huu inaleta tija na manufaa makubwa na kuleta wepesi kwa mahujaji. Wito wangu kwa wale Waislamu ambao wameshatiania tayari na ambao wana nia ya kwenda kutekeleza ibada hii kwa mwaka huu, ni vyema haraka haraka wakaenda kwa mashirika ya hija wakaweza kujiandikisha na kulipia, kwa sababu hija inalipiwa mapema na tumepewa muda maalum wa malipo. Hivyo kila mmoja anatakiwa ahakikishe na yeye analipa ili aweze kuwa na uhakika wa safari yake ya hija kwa mwaka huu.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.